Naelekeza wataalamu wote nchini Tanzania wanaotengeneza bidhaa hizo watoe elimu kwa ajili ya kuelimisha jamii, na wengine wenye bidhaa hizi za tiba asili ambao hawajajitokeza wajitokeze kwa ajili ya kuhakikiwa na mkemia mkuu wa serikali, kisha kusajiliwa na baraza letu la tiba asili. Napenda kuzitaja baadhi ya bidhaa za tiba asili, baadhi ya bidhaa za tiba asili napenda kuzitaja. Nitataja bidhaa dawa na bidhaa mafuta tete ambayo yamehakikiwa na mkemia mkuu kuwa ni salama na zinatumiwa kama nilivyosema na watu mbalimbali, kwamba ni pamoja na dawa inayoitwa Covidol. Hii ni popular sana, yani inafahamika sana, tumeshakutana nayo mahala pengi pengi sana. Kuna nyingine ni Mkafu, hii nayo ni bidhaa tunayo, imepita huko kwenye huo utaratibu niliosema. Kuna Planet Plus Plus, hii nayo ipo, watu wanaitumia na kina sisi pia tunaitumia. Kuna Bingwa na kuna Covon Taxa. Kwa hiyo hizi hapa ni bidhaa tano baadhi nilizozitaja. Kesho Baraza la Tiba Asili kama itakuwa limesajili nyingine tataja, na tutakuwa tunaendelea kuzitaja hivyo, kwa sababu hizi ni silaha zetu tumepewa na Mwenyezi Mungu ndani ya taifa letu, kama ambavyo mataifa mengine yamepewa silaha hizo katika nchi zao na mababu zetu walitumia, na sisi wenyewe wataalamu wa afya pia tunazitumia, na nyinyi wengine humu pia mnazitumia. Kwa hiyo hizi nimezitaja tano, baadhi zitaendelea kuongezeka zingine katika kundi la dawa. Napenda nitaje mafuta tete. Kuna Uzima Herbal Drops, hii nayo ipo popular, imepita kwa mkemia mkuu wa serikali. Kuna Bupiji na yenyewe nayo ni product ya mafuta tete ipo. Kuna Eucalyptus Oil, hiyo nayo ipo. Kuna Lemongrass Essential Oil ipo. Yako mengi, lakini hapa nasema vile vitu ambavyo sasa vimepita kwa mkemia mkuu wetu wa serikali vikakaguliwa, alafu vikapelekwa kwenye Baraza la Tiba Asili, ili zile taratibu tuzifate zote vizuri kama tulivyojiwekea kwa mujibu wa sheria ya mkemia mkuu wa serikali na kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Tiba Asili. Lengo twende sawa na vyombo vyetu vya nchini kwetu kwa bidhaa zetu za nchini kwetu. Nani kasema mimi sinywi tiba asili? Nani kasema mimi sijifukizi na familia yangu? Nani kasema?
Haya.